Yourself. It's
Sasa inabidi uweze kujilinda mwenyewe binafsi. Anaambia itawezekanaje?
Mine does.
Inawezekana tu. Kuna ibada wakiipiga ni lazima kuweza kutumia zile nguvu zao. Diva alipiga ibada yake. Hapo ni lazima ndani kuweza kuwa giza. Macho yanakuwa meupe, yanabadilika na kuwa meusi. Hapo na maana kwamba wanakuwa na ile kinga sasa, wanatumia nafsi ambaye ni dark. Roho ile nyeusi isofaa. Diva na chenchi pale pale. Jamani wenyewe wanabadilika. Hehe. Hapo sasa nikimbia tu, maana moto wa watu wao hutoweza kamwe. Kashesh. Sani akajaribu. MK. Uwezo wa control ile nguvu yake kwa sasa hajui. Ilitolewa haijulikani. Sani naye anakuja. Chezea kitu nzito. Du. Hoi. Diva analeta ujinga. Baba alikula tatu za moto. Kilichomkuta Diva kinatisha. MK anaangalia Diva alikitwa na kitu chenye ncha kali sana mgongoni. Hali yake ni mbaya. MK kabaki mdomo wazi. Sani yuko hoi. Wanamfuata MK. Kapewa kitu nzito. Ghafla kuna gari anazama ndani. Hi! Nani tena aliweza kuingia? Hawakujua. Watoto ambao wanashangaa. Binti anauawa pale pale. Nani anafanya kazi? Diva alikubali kuweza kuondoka nao kwake, si kizembezembe. Naye anakwenda chini. MK inabidi kuweza kumfuata Diva. Sasa aloingia na truck nani? Virgin. Ala.
Baji.
Virgin.
Hello, brother.
Hello brother.
Brother?
Ndugu yangu.
You know, I've always wanted to drive this.
Hey, unajua ni muda mrefu sana nimesahau kuendesha gari.
Another.
Virgin, ina maana kwamba wewe na hawa watu ni kitu kimoja, naambia kwenye another life, sio maisha haya, maisha mengine. Virgin alishakuaga Leopard. Anawajua vizuri sana, lakini alikuwa ni mtoro, alishatorokaga kitambo. Siri za watu.